Zaeni matunda yanayofanya nini?
Yapasayo toba.
Yapasayo toba. Sasa matunda, kuzaa matunda inamaanisha nini? Kuzaa. Yesu anavyowaambia wafuasi wake ya kwamba kujeni nikawafanye muwe nani? Muwe wale waliokuwa wanatoa samaki kwenye bahari. Aliwaambia njoo mfanyiwe nini? Wa watu. Alikuwa anamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Sisi unajua anaposema hivyo tunafikiri kwamba atafanya samaki wawe mara 100 hapa duniani. Hapana, sio samaki. Ni watu. Sasa inabadilika kwa watu kuwa mara 100. Kwa nini? Kuna thawabu katika kufanya hawa watumishi wa Mungu wawe wafuasi wa Yesu. Hapa duniani hawa watu Mungu anaweza akawatumia wakasababisha wewe kupata chakula na kupata chochote. Kwa nini? Bwana amesema mwenyewe kwamba mtendakazi astahili nini? Posho lake. Na usimfunge ng'ombe mdomo afanyapo nini? Apurapo. Bwana Yesu asifiwe. Ila usianze kwa kuwauliza hicho. Cha kwanza, siku ya kwanza tulisema kwamba mtoto kama huyu akija na 20,000 ya Kitanzania na anasema nunueni chakula, maziwa na sukari. Kama wewe mzazi unafanyeje?
Nauliza ilipotoka kwanza.
Unauliza ilipotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uulize ilipotoka?
Haiendani na umri wake.
Na umri wake. Akiwa mkubwa je? Akileta, unauliza ilipotoka. Akiwa kwenye ndoa yake au anafanya kazi nzuri, akikupa, unaamini kwamba huyu alipotoa ni sahihi. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa hawa wafanye wakuwe kiroho, na utaona ndani mwao kuna matunda ya rohoni na pia kuna matunda ya nini? Ya mwili. Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu. Haleluya watumishi wa Mungu. Shida tunataka tukamue ng'ombe na hajazaa. Hatuna uvumilivu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nani amewahi kamua ng'ombe mjamzito? Kwa ng'ombe mjamzito unatoa vikombe vingapi vya maziwa? Bwana Yesu asifiwe. Nani anaamini alikuwa kwenye kanisa anakamua ng'ombe mwenye hajajifungua? Inua mkono kama umewahi kamua ng'ombe mwenye hajajifungua kanisani. Namaanisha mshirika hajakaa vizuri ila umeshaanza kukamua. Hamna. Mimi niliwahi, nimepepa mkono wa kwanza. Hamna. Watumishi nyinyi hamna yeyote aliyeomba mshirika ndiye amekuja tu hajakaa kaa vizuri akamwomba hela. Hamna yeyote. Tupo wengi. Sema niko, wacha usema tupo wengi. Sema tu wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watumishi wa Mungu. So lazima hawa watu tuwaweke sawa, na ndani mwao hapa duniani tutakapovuna na pia katika uzima wa milele tutafanya nini? Tutavuna. Amen. Swali lingine watumishi wa Mungu. Mtumishi pale.
Nielewe nimetoa Adamu, na hii ndio ikasababisha sasa kuingia kwenye matatizo matatu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lilipangwa hata kabla Adamu hajaumbwa. Lilipangwa kabla hata Mungu Adamu hajafanya nini? Hajaumbwa. Isaya 46:10, soma hapo mtumishi uone.
Anasema Isaya 46 mstari wa 10, 46.
46.
Anasema kwamba nilitangaza mambo ya mwisho tangu mwanzo.
Bwana alifanya nini?
Alitangaza mambo ya mwisho tangu mwanzo.
Hivyo ni kama kuuliza kwamba kwa nini Bwana alijua kwamba shetani atafanya hivi na akamuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya watumishi wa Mungu. So issue ni kwamba ilipangwa kwamba Adamu atajaribiwa na atashindwa, na Bwana pia ataleta suluhisho na dhambi ambaye ni Adamu wa mwisho ambaye ni Kristo Yesu. Sawa sawa mtumishi wa Mungu. Sasa ilipangwa na kilichopangwa huwezi ukakigeuza ukaweza.
Ni kama kuuliza sasa, kwa nini Yuda wa Iskarioti alijua tu kumsaliti Yesu ni vibaya na alimsaliti? Ilipangwa. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Amen. Swali lingine, Bwana alitangaza mwisho tokea mwanzo. Hakuna chenye kinampata kwa mshtuko kwamba ashtuke, Adamu amekula tunda. Hapana, alijua. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukitaka kujua Bwana anajua yote, kabla shetani hajaumbwa, Jehanamu au moto uliumbwa. Moto uliumbwa kabla ya nini? Kabla shetani hajaumbwa. Kwa nini? Bwana alijua kwamba shetani ataasi na atakuwa na wafuasi wake. Amen. Isaya 46:10. Rudia kusoma mtumishi.
Nilitangaza mambo ya mwisho tangu mwanzo. Tangu kale nilitangaza mambo yatakayotukia.
Amen. Endelea.
Lengo langu litatimia. Mimi nitatekeleza nia yangu yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umeelewa mzee wangu? Umeelewa? Bwana alikuwa ashapanga iwe hivyo. Mwingine mwenye swali? Kuna swali lingine watumishi wa Mungu? Mtumishi?
Asante. Nipende kuulizia habari za Adamu. Kuna maelezo mwalimu umetoa, umesema kwamba wakati ule Adamu alipokuwa amekula lile tunda, macho yake yakafunguka, akaona wanawake. Sasa mimi nataka nielewe, na kulikuwepo tena wanawake wengine tofauti na kukawa.
Mfano mtumishi, nilisema dhambi ikaanzia hapo. Haikuwa na wanawake, ni kama macho yamefunguka sasa kwa dhambi. Mwili unaona kila kitu kinachohusu mwili kuwa kizuri, lakini vitu vya roho unaona ni vibaya. Ushaelewa mtumishi? Hakukuwa na wanawake, ilikuwa mfano tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Yaani unaona macho yako ya mwili yakifunguka, kila lililo la roho unaona ni baya. Tena mafundisho ya kiroho unaona haya ni mabaya. Lakini yanayohusu mwili, nataka nikwambie nina mafuta hapa, nataka nikikumwagia mara moja. Mtumishi, sema mara moja. Unaanza kupenda vitu vya namna hiyo. Ila neno la tubu dhambi, uishi maisha matakatifu, unaona kama wanakuchukia sana. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Amen. Sasa macho ya Adamu yalifanya nini? Yalifanya nini? Yalifumbuliwa. Sasa tunataka tuone katika rohoni kipi ambacho Bwana anatushauri kuhusu macho ya rohoni. Sisi ambao kabla hatujapata wokovu macho yetu ya rohoni yalifungwa, na maana tumetoka katika uzao wa nani? Wa Adamu. Macho yetu ya rohoni yalifanya nini? Yalifungwa, na macho ya mwili yalifanya nini? Yalifunguliwa. Sasa Waefeso 1:18 inatuambia nini?
Anasema kwamba mstari wa 18, namwomba Mungu aifunue mioyo yenu iweze kuona mwanga wake.
Hiyo fashion hapo kidogo. Nataka tusome fashion nyingine.
Amina.
Basa moja yako. Soma yako, yako.
Macho ya mioyo.
Hapo. Macho yapi ambayo tunazungumzia? Hili neno la kweli linafungua macho yapi? Ya mioyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Soma mtumishi.
Efeso 1:14, 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Amen. Sasa macho ya mioyo yetu yakitiwa nuru, macho ya mwili yanafanya nini? Yanafungwa. Amen. Nani angependa macho yake ya moyo yafunguliwe na ya mwili yafungwe? Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo injili ambayo tunafaa kuambia watu, injili inayofungua macho ya wapi? Pastor Paul Shija. Watumishi wa Mungu, tusiende nje. Naona vitabu vingi kwa viti ila wenye vitabu hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Paul, vitabu viko vingi kwenye viti ila wenye vitabu hawapo. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Turudi pale mwanzo.
Mstari wa 3:6.
Mwanzo 3:6.
Sasa tuone macho ya Adamu, macho yapi ya Adamu yalifunguliwa na ni kipi ambacho tukisoma hili neno la kweli likae ndani mwetu, kipi kinafunguliwa? Anza mtumishi.
Basi mwanamke alipoona kuwa mti huo ni mzuri kwa chakula, wavutia macho, na kwamba
Analeta neno, analeta doctrine. Doctrine kwa Kiswahili ni nini?
Mafundisho.
Analeta mafundisho mapya ambayo hayajatoka kwa Mungu, sio neno la Mungu, utu tuvitabu tudogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi sio kwamba ninapinga wazungu kuja na kuwafundisha, lakini cha kwanza ni kwamba nani anaamini hili neno linatosha, linashinda la wazungu?
Haleluya.
Mzungu akikuwepo akupe tu hela, mwambie we nipe hela nifanyie kazi ya nani?
Amina.
Ya Mungu.
Amina.
Pale paneno tumefanya nini? Nani anaamini pale paneno tumemaliza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ili shetani akupe kitu chake, unaonaga anasema kwanza shika hiki, ukikubali ndio nifanye nini? Ndio nikupe. Mtumishi wa Mungu kwenye neno, sikiliza, mtu yeyote anaweza kuja na ujumbe wowote. Tunaelewana? Soma mtumishi, akamletea Adamu.
Ameshaona na kwamba wafaa kwa kupata hekima, akachukua tunda lake akala, akampa na mumewe, naye pia akala. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakatambua kwamba wako uchi.
Sasa unaona macho ya mtu wa mwili vile yanaona. Yanaona mapaja ya wanawake, yanaona pesa kwenye mifuko ya watu kanisani, hata kanisani. Ukitaka kujua wewe si wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji tulikuwa Dar es Salaam akatuambia kwamba kuna mahali nilienda kuhubiri, kuangalia huku mama sijui amekaaje, sasa injili ikapotea. Nikamwambia wewe ni mtumishi wa Mungu kweli? Maana macho yake ya mwili yalifanya nini? Yamefunguliwa. Macho ya rohoni yakiwa yamefunguliwa, mtumishi, hauoni chochote hapa, unaona Bwana akileta kila wakati ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, tunaenda kuombea hata na wenda wazimu ambao hawana nguo kabisa, ila hauna tamaa ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, huwa tunatumia mfano huu. Mtu kama huwa anakunywa pombe, Kama mtu huwa anakunywa pombe na amekufa, mkimfungia ndani na pombe, kesho mkipata pombe haipo, nini kitakuwa kimefanyika? Huyu hajafanya nini? Hajafa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Sasa ukiona kwenye kazi ya Mungu bado kuna vitu vinaamka amka, wewe hujafa, wewe maiti wapandia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Ukipelekwa kwenye mochwari inafaa sio wakuweke vizuri, wakupreserve. Preserve ni nini? Wakuhifadhi, au sio wakuhifadhi, wakupiga kwanza, wakupiga wahakikishe kwamba umelala ndio wakuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana umeletwa hapa. Hii mochwari hautoki kama unafanya kidole hivi, hapana. Unapigwa, unanyoka. Anapaki nani anaishi? Kristo ndani mwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Sasa Adamu macho yake yakafunguliwa, macho ya mwili yamefunguliwa, anaona yeye yuko uchi. Waefeso 1:18 inatuambiaje? Inatuambia macho yetu yapi yanafaa yafunguliwe?
Macho ya ndani.
Ye macho ya moyo yanafunguliwa na nini? Kwa kuamini neno la kweli. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma mtumishi.
Anasema kwamba 18, namuomba Mungu aifunue mioyo yenu iweze kuona mwanga wake, mpate kutambua lile tumaini alilowaitieni.
Amen. Soma hii.
18 inasema hivi: macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake
Katika Katika watakatifu. Sikiliza, macho yako ya moyo yakifunguliwa au yakitiwa nuru, unaanza kuona urithi wa utajiri wa watakatifu kule wapi? Mbinguni, urithi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno kama hili halihusu vitu vya dunia, linahusu wapi? Kule. Unaanza kuona sasa urithi wetu kule juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Sasa sikiliza, ukitaka kujua macho yako ya moyoni yamefunguliwa au yametiwa nuru. Tusome Wakolosai 3:1.